Jengo la mama la kina mama na watoto, lakini ameenda katika kata ya Buzuruga ambako ameweka jiwe la msingi, na leo na sasa hivi yuko katika kata hii ya Nyakato ambako pia amefanya uzinduzi wa jengo la kujifungulia kina mama. Ndugu zangu wana Nyakato, maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi yanaelekeza kwamba ili kuwa na wananchi wenye afya bora, lakini wakaweza kushiriki katika shughuli zao za uzalishaji, lazima waweze kuwa na afya. Na ili kuwa na afya, maelekezo ya ilani yanaelekeza kila palipo na kijiji, kila palipo na mtaa panatakiwa kuwa na zahanati, na kila palipokuwa na kata panatakiwa kuwa na kituo cha afya. Yote hayo dhamira ni kwamba wananchi wawe na afya imara, ili wanapoenda katika shughuli za uzalishaji wakafanya kazi kikamilifu, lakini wakienda katika maeneo ya kutoa huduma za serikali ama zozote zile za mtu binafsi, basi waweze kufanya ipasavyo. Nichukue nafasi hii kuwapongeza wananchi kwa maana ya kwamba wananchi ndio wadau wa kwanza katika mradi wa maendeleo, lakini iko nafasi ambayo Mheshimiwa mbunge ameweza kutoa matofali na Mheshimiwa mkurugenzi katika nafasi yake ameweza kutoa kiasi cha shilingi milioni 40 kwa ajili ya kukamilisha na hatimaye jengo hili leo lilivyozinduliwa linaanza kufanya kazi. Ndugu zangu, ushirikiano uliopo wa wananchi, ofisi ya mkurugenzi, ofisi ya mbunge uendelee kuwa imara ili masuala yetu ya maendeleo yaweze kuwa mepesi.
Nawapongeza sana. Milioni hizi zilizotajwa hapa si haba, milioni 10,491,000 kutoka kwa wananchi ni kazi kubwa ambayo imefanyika. Hongereni sana. Na haya ndiyo Mheshimiwa Rais anataka. Hahitaji maneno maneno, anataka kazi ifanyike. Hapo kuna mkono wa wananchi, kuna mkono wa mbunge, kuna mkono wa serikali ambaye ni Mheshimiwa Rais. Sasa tunapounganisha nguvu, siku zote mambo yatakwenda mbele. Na unapotaka upike chakula kiive, lazima uwe na mafiga matatu. Katika maendeleo hapa tumeenda na mafiga matatu. Wananchi wameweka nguvu zao pale, mwakilishi wao ameweka, halmashauri imeweka ambayo ni serikali. Mama Samia ameridhia hiyo hela ije kwenye halmashauri. Kwa nini tusimalize miradi? Kwa hiyo hili jambo tumelifanya ni jambo la msingi sana, na hii iwe ni fundisho kwa miradi mingine inayofuata, kwa sababu hatuwezi kupiga kelele, kubishana, kubishana. Watu wanataka huduma, viongozi mnabishana. Mnabishana kuhusu nini? Mwisho wa yote matunda yameonekana, jasho lenu linaonekana, nguvu yenu inaonekana, na kwa michango yenu umiliki wa hili ni wa kwenu wananchi. Na sidhani kama kuna mmoja atakubali mtu achezee miundombinu hii, avuruge, dawa zisitoshe, dawa zipotee, madirisha yavunjwe, na wewe umemwona usitie neno. Lazima utasema, kwa sababu nguvu yako iko hapo. Na hii ndio inayosema yale maendeleo endelevu yanatokana na sisi wenyewe kumiliki ile miradi tunayoletewa na ile ambayo tumeichangia. Sasa bila ushiriki wetu hatuwezi kuona nini kinaendelea. Utabaki tu hii ililetwa na serikali. Kwa nini wewe usiongeze nguvu yako? Kwa hiyo hiki tulichokifanya hapa iwe ni mwendelezo katika miradi yote.
Nashukuru sana uongozi wetu wa serikali hii yetu mpya na manispaa yetu kwa kutujali, kutufungulia jengo hili la wamama wa kujifungulia. Tulikuwa hatuna eneo la kujifungulia wamama, tulikuwa tunajifungulia sehemu ndogo sana pale. Tukishapatikana wamama wawili watatu kujifungua tunapata tabu sana. Lakini tunashukuru mkurugenzi wetu kutujali na kutengenezea eneo kama hili. Wamama saizi tunajifungua bila tatizo lolote. Asante sana serikali yetu.